You cannot remove problems in the equation of life. Huwezi kuondoa matatizo kwenye swala zima la maisha. Maisha ni jumla ya matatizo na furaha. Matatizo ni ya muhimu kwanza ya kuonyesha Mungu ni nani. Kuna watu tuliombea walikuwa na kansa, tangu walipopona ndo wakajua Mungu ni nani. Yesu akasema duniani mna dhiki, jipeni moyo, mimi nimeshinda na mimi na ninyi mtashinda. Na hii ndio inayotupa sababu ya kutembea na kitu kinachoitwa faraja ya Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema ujapopita katika moto hautateketea, ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Hajasema nazuia moto, utapita. Hajasema nazuia maji, utapita kwenye maji. Anachokifanya Mungu anakupa nguvu ya kushinda matatizo na majaribu yote. Ndio maana watu wanahitaji kuwa majasiri, wasiyumbishwe. Unakutana na tatizo, your first reaction will prove that you are a winner or a loser of that case. Unakutana na shida, kabla ya kuanza kulia machozi, remember you have power to overcome what you are passing through. Confidence, it is a key to this world, spiritual and physical. Achana na kujiuliza kwa nini mimi. Mwambie Mungu tunatokaje hapa? Maana najua uweza wako ni mkuu zaidi ya hili jambo unalopitia. Matendo yako ni makuu zaidi ya ile umeniruhusu mimi nipite, maana yake umeniamini. Nakwambia hata kama ni shetani amelileta, I believe you can be with me. Naam, sitaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maana wewe Bwana uko pamoja nami. Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Jeshi lijapojipanga kupigana nami sitaogopa, hata hapo bado ninatumaini. Aliokoka ruke juu aseme amina.